يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, msiingie majumba yasiyokuwa yenu mpaka mpishe hodi, na mkaingia baada ya kupisha hodi na kukaribishwa, watusallimu ala ahliha, muwatolee salamu watu wa nyumba hiyo. Dhalika khairun lakum la'allakum tadhakkarun, kufanya hivyo ni kheri kwenu kama mtakumbuka kufanya hivyo. Hapa kunatajwa hukumu za sheria. Ukenda nyumbani kwa mtu lakini ndani ya nyumba hamna mtu, unapisha hodi, hausikii karibu, sharia inasema simama, usiingie. Usiseme hapa mimi ninajulikana. Fa in lam tajidu fiha ahadan, mkikuta ndani ya nyumba hizo hamna mtu yoyote, fala tadkhuluha, msiingie, hatta yu'dhara lakum, mpaka wakupeni ruhusa. Kupeni ruhusa ni nini? Ni mtu amesikia hodi akasogea, bwana tangulia, tunakuja, ingia ndani huko. Lakini sio hivyo tu, wanazuoni wanasema unapoingia katika nyumba ya mtu bila idhini yake, unaweza kuona vitu ambavyo hakutaka uvione. Wanadamu ana siri nyingi. Allah akasema fa in qila lakum irji'u, kama mtaambiwa rudini baada ya kupisha hodi, hodi hodi, nani? Mimi Amani Mauba, samani Sheikh, tuonane baadaye, we rudi. Fa in qila lakum irji'u farji'u, tena mrudi bila kunungunika. Nimetoka nyumbani nilikotoka, nimefika mpaka hapa, eti namgongea mlango, ananiambia wewe nani? Nasema ni fulani, eti rudi, rudi. Mungu anasema dhalika azka lakum, fanya hivyo ni kuzitakasa nafsi zenu. Yani usiwi na dhana umeambiwa rudi kwa ajili gani, we rudi tu. Nidhamu ya Kiislamu nataka ukiingia nyumbani kwa mtu, fika kwanza unasimama, afu muulize nikae wapi, kwa sababu babu mwenye nyumba ana sehemu yake huwa anakaa yeye, wewe unafika unakaa. Muulize tukae wapi shekhe wangu, bwana kaa hapa, bwana kaa hapa. Lakini sio hivyo, wanazuoni wanasema hata ukaribishwa ndani ya nyumba kukaa, usikae kiti ambacho kina fensi, mlango wa kuingia chumbani. Na macho yalivyoumbwa na mwanadamu ni shida sana. Kila mlango kufunguliwa tupia macho tutazame, tazama hichi kitanda 6 kwa 6, wewe kutazama huku nyumbani wana kabati ya nguo. Kaa pahala ambako hautoona ndani. Huwa azka lakum, kufanya hivyo ni kujitakasa. Lakini ukishaingia ukakaa, usianze tena maswali. Hii taa ya wapi? Hii taa ulinunua mwanzo hii? Na hili kapeti la hii sana. Yani unamtia kero mwenye nyumba. Pita kwenye maduka ukaulize, badala ya kumtia kero mgeni wako. Hili kapeti la wapi? Hili sio la nchi hii. Na hii saa hii la saa ndio wewe mgeni wa watu bana. Ndio maana wa in qila lakum irji'u, mkiambiwa rudini, rudini, rudini maana yake nini? Huyu bwana mimi simpende na maneno mengi sana. Acha tuzungumzie sebule ya uani kule, tutakaa uani ndani ya singi. Allah anasema wallahu bima ta'maluna alim. Ni mjuzi zaidi. Mjuzi zaidi ni nini? Msende mkaingia katika majumba ya watu mkaani badala kutoka na thawabu. Msende mkaingia katika majumba ya watu mkawatia watu ghadhab. Mtu akaanza kuzania huyu bwana ana husda sana huyu bwana. Kwani asendi kuuliza? Unajitia kwenye matatizo. Lakini hukumu ya pili katika aya yetu hii ni salamu. Kwa sababu taratibu za Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man bada bikalami qabla salam fala tujibu, atakuanzieni mazungumzo hajawatolea salamu msimjibu. Kwanza akutakieni amani. Huu ni ustaarabu wa nchi hii, ustaarabu wa damu. Watu ilikuwa haiwezekani watu wakutane bila kusalimiana, ndio waulizane. Sasa hivi hakuna, maisha kimburumuru kabisa haya. Kwa nini? Kwa sababu salam ni jina la Allah, salam ni kutakiana amani. Mtu anaweza akaona kuwa hilo ni jambo dogo sana, lakini Uislamu umeliona ni jambo kubwa, na ndiye maana likatajwa ndani ya Qur'ani.
صل وسلم وبارك عليه.